Wow. Hallelujah. Are you blessed? 1 Corinthians chapter number 11 from verse number 23. I want to speak about Holy Communion or about God's table, ama kuhusu meza yake Bwana. Na naamini kwamba tunaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende 1 Corinthians from chapter number 11. Wacha nianzie mstari wa 16, ndio iweze kuleta maneno hapa. Lakini wacha nianzie 15 ndio niteremke. Haleluya. Lakini wacha tuende mpaka tuanzie tena 14. Mnaonaje? Verse 14, 1 Corinthians chapter 11 verse 14. Salamia mtu mwambie kuna uwezekano leo sijacheka. Inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili siwe badala ya mavazi. Can I continue? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili siwe badala ya mavazi. Ukiona mwanamke karibu na yeye mwambie, we na mwanaume tofauti iko wapi? Especially mwenye amenyoa. Mwambie tunafanana. Verse 16, lakini mtu yeyote akitaka kuleta vitina, mtu yeyote akitaka kuleta vitina, sisi hatuna desturi kama hiyo. Ambia mtu hatuna hiyo sisi. Hiyo itakuwa ni yako. Wala makanisa ya Mungu, sema Kisima hapana. Matumizi mabaya katika chakula cha Bwana, mwambie haiwezekani. Matumizi kwa chakula cha nini? Ndio nataka tushiriki sasa. Matumizi mabaya katika chakula cha Bwana hapana. Yaani kula nyumbani ushibe, kuja kwa meza ya Bwana. Na kama uko hapa uko na njaa utatuletea shida. Tukienda kushiriki, enda nyumbani ukule, then come back. Yes, hivi ndio maandiko yanasema. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo na usushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana. Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyo ana njaa na huyo amelemewa. So walio na njaa na yule ambaye amelemewa, mwambie home. Je, hamuna nyumba za kukulia na kunywea? Si ndio? Mko na manyumba zenyu, mkule huko.
Au mnalidharau kanisa la Mungu, mnadharau kanisa mpaka mnadharau ibada. Ambia mtu chakula ni kwako home. Na kuwatayarishia hao wasio na kitu, niwaambieni ni wasifu la si wasifu. Na kuambia hata sisi hatukusifu. Si wasifu kwa ajili ya hayo. Kutolewa kwa chakula cha Bwana. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana, niliwapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema amen. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kula chakula cha Bwana isivyostahili. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Afadhali ukule nyumbani usijipate kwa hatia. Alafu nasema lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula kwa kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na ni dhaifu, na watu kadhaa na kadhaa wamelala. Hata ukweli Mungu amesema ukweli, hata leo kuna wamelala. Hapo hapo ukweli. Acha turudie verse 3 uone. Nasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenyu walio hawawezi na ni dhaifu, na watu wakataa tena wakataa wamelala. Praise the name of the Lord. Bread speaks of Christ's body. Bread speaks of Christ's body. Mwili ambao tunaenda kushiriki huo mkate inaongea kuhusu mwili wake Kristo. Remember, Yesu Kristo before asulubishwe, hata after asulubishwe, na during hata akiwa kwenye msalaba, he always obeyed the will of his Father. So hiyo mwili yake Yesu haikuwa na kasoro, haikuwa na mawaa, haikuwa na dhambi, haikuwa na magonjwa. So kwa hiyo mwili ambayo ulisaliwa bila dhambi na akaendelea bila dhambi na bila magonjwa yote, hiyo mwili ilikuwa hivyo ndiye kuje fanyike uponyaji kwa sisi. Maana uponyaji wetu tunatoa kwa mwili ambao hauna dhambi, tunatoa kwa mwili ambao uliteseka kwa ajili yetu, tunatoa kwa mwili ambao haukuwa na kasoro yote. Jesus Christ, he always loved, he always hoped, and he always believed. Hizo ndio zilikuwa character zake Yesu Kristo. Kila wakati alikuwa katika upendo, kila wakati alikuwa na tumaini, kila wakati alikuwa naamini, na kila wakati alitii mapenzi ya baba yake. That's why unaona hakuwa anafanya his own will. Hata akiteseka wakati mambo yalikuwa makali kwa msalaba, alisema hivi, Father, hii kikombe kimekuwa kikali, but let your will be done. The heart is willing, but the body is weak. But Father, let your will be done. So hakuwa anataka mapenzi yake yatimie, but alikuwa anataka mapenzi ya baba yake, because he always obeyed his father. Maana unapotii, hata maandiko yanasema ukitii utakula matunda ya nchi na utakula mema ya nchi. The opposite ya kula matunda mema ya nchi, ukikosa kutii utakula mabaya ya nchi. So Yesu Kristo always aliobey baba yake.
He always loved, he always hoped, and he always believed. Sasa hata nasi pia anatuambia tufanye the same. Tunapoenda kushiriki mwili wake, tuwe kama yeye. Kila wakati tumeamini, kila wakati tunatumaini, kila wakati tuna upendo, na kila wakati our desire ni kufanya the will of our Father. Praise the name of the Lord. A blood speaks of life. Blood speaks of life. Damu inaongea kuhusu maisha. Blood in the vein speaks of life. Damu huwa inaongea nini? Inaongea maisha. Na ndio maana mtu akikosa damu kwa mwili hakuna maisha. Na wakitaka aendelee kuishi wanamuongezea damu kwa mwili yake. Maana blood is life. So tunapoenda kushiriki damu ya Yesu inamaanisha kwamba tunaleta maisha kwa maisha yetu. Ya kwamba vifo za ghafla tunazikomesha ndani yetu. Premature death tunazikomesha. Waganga kuua wewe tunakomesha. Wachawi kuua wewe tunakomesha. Maana wakijaribu kukuua, the blood of Christ that is in you ina speak life, inazuia kifo, it speaks life. So wacha hii damu ya Yesu ikanena life kwa maisha ya mtu. Hallelujah. Nasema damu ya Kristo inene maisha. Kama kuna watu wanakufa ovyo ovyo kwa familia yenu, wacha damu ya Yesu unapoishiriki utaishi kuliko wengi kwa familia yenu. Kwa maana umebeba the blood that speaks life. Even the Bible says the blood of Jesus Christ speaks better things than the blood of Abel. Damu ya Yesu pekee ndiye inanena mazuri kuliko damu ya kwenyu na ya ukoo wenyu na ya watu wengine wote. Damu ya Kristo pekee ndiyo inanena mambo mazuri. So unaposhiriki damu ya Kristo inamaanisha from today the blood inaanza kunena kwa ajili ya maisha yako. Hallelujah. The blood inaanza ku speak good things. Hata watu waongee bad things about you, but one thing nataka understand, the blood of Christ itanena mazuri kwa maisha yako. Wherever you go, the blood will speak life. Wherever you step, the blood will speak life. Can I hear amen? Hata kama kwenyu watu wanakufa mapema, as you receive this blood today, utaishi na uishi mpaka uambie Baba, asante kwa miaka ambayo umenipa ya kuishi hapa duniani, katika jina la Yesu. Kama unaamini utaishi, piga makofi mazuri, useme nitaishi, kwa maana kuna the blood of Christ. Kama kuna laana inanena maishani mwako, ruhusu leo damu ya Yesu nayo iingie, ianze kuongea kwa niaba ya laana. Luke chapter number 22 and verse 9. And the Bible says, and they said unto him, where waitest thou that we prepare? Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika chumba atakayoingia. So this verse is speaking about life. Blood separated from the body speaks of death. Wakati damu ikianza kutoka kwa mwili wako, basi kifo inaanza kuongea kwa mwili wako, because there's no blood. Damu ikitoka kwa mwili wako, nini itakuwa inaongea? Kifo. Ndio si kama ushaenda ICU upate mtu amewekewa mipira, amewekewa damu, inamaanisha kwamba damu, unasikia mpaka sema damu imekataa kutembea kwa mwili. Wanaweka mpaka damu inakataa kuingia kwa mwili, because it's like now blood ya kuongea life imeanza kukatika. I pray in the name of Jesus, damu ya Yesu inene mazuri kwako. Hallelujah. The bread speaks of our Lord's obedience. Mkate inaongea utiifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati aliamua kujitoa kukufia msalabani, hiyo mwili wake ndiye alipeleka kwa msalaba kwa sababu ya kutii. Wakati unaenda kushiriki hii mwili, nataka nikwambie kwamba hautapigania maisha yako peke yako, utakuwa unapigania maisha ya watu wengine.
Because Christ died for us and also we will suffer ili watu wengine wakombolewe. Sema, Bwana Yesu, unisaidie nifanyike daraja kwa watu wengine. The blood speaks of his sacrifice. Damu ya Yesu inaongea kwa ajili the sacrifice yenye Yesu alifanya. Unakumbuka pale kwa msalabani damu yake ilimwagika. Ilikuwa inanena the sacrifice. Haikuwa rahisi. Hata wacha mtu akwambie saa hii kufia fulani, wacha tukunyonge ili fulani aishi. Who will agree? Nani atakubali? Eti wacha tukunyonge, tulikuwa tunataka tunyonge fulani, lakini wacha tukunyonge kwa niaba yake, yeye aishi. Nani atakubali? Matthew 26 verse 26 to number 28, Bible inasema, na walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. So leo tunakula mwili wa nani? Wa Kristo. Verse 27, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki. Akachukua kikombe pia akawapa, akasema nini? Kunyweni. Verse number 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Praise the name of the Lord. So the blood of Christ brought a new covenant. Ilileta agano jipya katika maisha yetu. Remember, labda kulikuwa na covenant in our family. Kuna age limit. Watu wakifika hapo wanakufa. Watu wakifika hapo wanakufa. And you are hearing me ya kwamba hata we mwenyewe una ushuhuda ya kwamba unapata kwenyu kuna age tu watu wakifika wanakufa. Lakini hapa Bible inatuambia nini? Kwa maana hiyo damu yangu ya agano. So wakati Mungu ameleta hiyo damu ya agano, amekuja kuvunja the life limit of our tribes and our clans. Amekuja kuvunja hiyo limit ya ukoo na kabila yetu. Mungu amekuja kuivunja kupitia damu ya Kristo. Ndio maana ameleta agano. And remember, Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi akavunja agano yake aliyoweka. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao hamuna maisha leo, mkapokea agano jipya ya kuishi a good life, a long life in the name of Jesus. Wale mko na miili dhaifu, as you participate today, hiyo unyonge inatoweka na mwili yako inaweza kuwa mwili iliyo na nguvu. Hii haitakuwa tena mwili ya magonjwa, kwa maana kuna agano jipya imeingia. Haleluya. Unakumbuka alisema mkitaka kufaulu lazima mchinje ng'ombe. Yesu alileta agano jipya kutoa tabia kuchinja ng'ombe. Ilikuwa kama umefanya dhambi unaenda kwa priest, unatoa ng'ombe, unamwambia nimechapa mtu jana, nisamee, sitarudia tena. Anakuambia nimekusamea, na ukirudia tena kuja na ng'ombe. Yesu akakuja akaondoa hiyo, akalipa gharama, damu ikamwagika. Hiyo ilikuwa ni ishara ya sacrifice. Nimelipa, ambapo hamuhitaji kukuja na kitu, kuja vile uko na mizigo yako, nitakusamehe bure. Ningelikuwa ningempatia Yesu makofi ya asante. Na ndio maana aliambia wanafunzi wake, akawa invite kwa meza, akaambia njooni tushiriki na nyinyi kwa meza. Akawaambia kujeni na doubt zenyu, kuja na kutoamini kwenyu, hehe, kuja na hizo conflicts ambazo mko nazo, kuja vile uko, come the way you are. Vile uko na doubt na mashaka hivyo, just come the way you are, kuja tu vile uko namna hiyo. Yaani Yesu anakuinvite kwa meza yake. Kwa sababu nini? Ameleta new covenant. Some of us hatungeweza kuqualify kwa ajili ya grace ya Mungu, lakini vile alituinvite kwa meza na tukae na kwa meza pamoja na yeye, inamaanisha ya kwamba we are ready na tunaenda kuwa qualified kupokea baraka ambayo hatungestahili kuipata, kwa maana tumekaa na Yesu kwa meza.
Na yeye ndiye ametualika tukae naye wapi? Kwa meza. Kama leo ametualika kwa meza ya kwamba tushiriki pamoja naye mwili wake na damu yake. Listen to me. Like now upate opportunity ya kukaa meza moja na president. Utamwambia nini? Am I talking to people? Yaani hauhitaji, hauna tena connection, hauhitaji kupitia PA, uko na yeye kwa meza. Hauwezi kuuliza hapa mtu tena, can I talk to president? Na uko na yeye kwa meza. Wewe unaenda na yeye direct. Sasa hiyo already kuna favor imeshuka, kuna neema iko hapo. Sasa opportunity ndio iko wazi, ni wewe mwenyewe ujitetee. Hallelujah. Sema amen. Kwa maana amekualika wapi? Kwa meza. Ni kama vile mfalme Esther akatengeneza banquet, akaita mfalme, akakaa naye kwa meza. Unasikiaje? Mpaka mfalme amwambie Esther, kwa maana uko na mimi kwa meza, niambie kile unataka. I will do it for you. Kwa maana ako wapi? Kwa meza. Hata Yesu sisi pia ametuinvite now ya kwamba njooni kwa meza yangu, ili tupate nini? Upate grace. Hello. Upate msaada. Upate msamaha wa dhambi. Hallelujah. Ninasema kuna mtu leo utatoka hapa na neema. Kuna mtu anatoka hapa na msaada wa Kristo. Kuna mtu anatoka hapa umesamehewa dhambi yako. Kwa maana tumeitwa kwa meza naye Kristo. Anasema njoo kwa meza yangu, kuna mkate na kuna damu. Mkate ilete maisha, damu ilete uhai, na tusamehewe dhambi bure. Hallelujah. Nani ako ready tukae kwa meza na Yesu sasa? Are you ready tuende kwa hiyo meza? Unaona utapata grace hapo. Maana Yesu ndiye amebeba neema. So kwa maana nikikaa na Yesu inamaanisha nitapata nini? Ehe. Nikikaa na Yesu na ni yeye ndiye mwenye neema na ameninvite kwa meza yake. So nikikaa naye kwa meza napata neema. Praise the name of the Lord. So leo akaenda kushiriki mwili wake na damu yake, mnatoka hapa na neema. Hallelujah. Unatoka hapo umesamehewa dhambi. Unatoka na msaada wake. Mtu yeyote atakaye kukumbusha dhambi zako, mwambie endelea kukumbuka, lakini nataka nikuambie Yesu alinisamehe na alisahau. Mimi nina neema sasa. Neema inafanya kazi kwa maisha yangu. Hallelujah. God's table, it shapes our character. It shapes our character. Hiyo ndio damu ya Yesu inatengeneza character zetu. Some of us, Some of us ile tabia tulikuwa nayo, Yesu ndiye anajua. Alipokuja alishape mpaka tukaambia sasa utafuata vile nataka. Umezoea hiyo pombe kali, hiyo exam mko mnasema inaitwaje? Sijui champagne. Misinga. Lakini wakati Yesu aliingia akashape maisha yake, akamwambia utawacha misinga sasa. Mimi wangu hakunywangi misinga. Utawacha kuchafua meza, utachafua shetani sasa. Praise the name of the Lord. Are you hearing me now? Sema nitachafua shetani proper. Maana ameshape your life, ameshape your life, ameshape maisha yako. Hallelujah. Kupitia damu ya Kristo na meza yake Bwana ana shape maisha yako mpaka inatii. Kuna some of us tulikuwa tumenona, wengi tulikuwa tunafaa 60, lakini tuliposhika Yesu tukashika maombi tulishuka mpaka 25. Sema hallelujah. Hauhitaji kwenda kwa gym. Tulisongesha mishipi tukasongesha mpaka tukafika mwisho tukaamua tukukata. Maana ni kusongesha tukienda tukienda. Maana alitutengeneza akanyorosha mwili akasema hii mwili vile iko na imejaa zaidi, haiwezi kanisifu, haiwezi kaomba, haiwezi kufanya fasting. So akatushape shape, akatushape shape mpaka tukatii. Sema haleluya. Sema mtu mwambie before uokoke ulikuwa na kg ngapi na baada ya kuokoka Yesu ni Bwana. Hey, Yesu ni Bwana. Haleluya. Kuna wengine tungelala nje, lakini kwa ajili ya Kristo Tunapatikana kulala kanisani, kwa maana ametushape, ametuambia mukae kanisani, laleni kanisani. Yesu ametutengeneza, Yesu ametuosha. Haleluya, ametushape. Hata wewe Yesu ashape maisha yako. Hey, wengine tulikuwa warefu, lakini baada ya kushepiwa tukakuwa wafupi. Hii. Praise the name of the Lord. Wengine miguu haingekubali viatu, lakini baada ya Yesu kutengeneza akafinya finya vidole, miguu ikafinywa finywa, inaweza toshea kwa viatu. Ningelikuwa ningempa Yesu makofi nisema asante Bwana Yesu. Hallelujah. Unajua Holy Communion, it serves as our communion bridge with Christ. Ilifanyika kuwa daraja ya sisi kuweza kuongea na yeye, kwa maana huwezi ongea na Kristo na mwili yake ushiriki, damu yake ushiriki. Unaposhiriki nao, hiyo ndio daraja. Haleluya. Na ndio naona ukitaka kuongea na mtu fulani, daraja itakaye kusaidia kuongea na yeye ni sim card ya Safaricom. Hiyo ndio bridge. Ukikuwa nayo una qualify kupigia mtu simu na uweze kuongea na yeye. Hiyo ndio daraja. Amen. So Holy Communion ni daraja ya kuweza kuongea na Kristo. Na ukitaka kufika kwa Mungu naye, Yesu ndiye anafanyika daraja yenyewe sasa. Are you getting my point? Sema amina. Holy Communion, it renews our covenant with God. Holy Communion ina renew the covenant. Tunaposhiriki, the covenant inakuwa renewed. Wakati inakuwa renewed, Mungu anakumbuka yenye Yesu alifanya on the cross. Alafu analeta uhai. I speak it tonight. Where there's no life, let there be life. In the name of Jesus. Where there's death, let there be life. Sema nitaishi. Sema nitaishi. Bread and blood are spiritual truth. Bread and blood are spiritual truth. Damu na mwili ni ukweli ya kiroho. Maana usipoishiriki inamaanisha umewacha the truth. Ndio maana Yesu akatuambia kwamba tushiriki mara kwa mara. Na wakati tunashiriki, tushiriki kwa pamoja, na aliye na njaa anaambiwa akule home. Akuje kama ameshiba. Ni usie neighbor, umeshiba. Ama atatuletea shida wakati wa mwili. Hatutaki shida. John chapter 6 verse 56. The Bible says, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Nani huyo? Akulaye mwili wangu na damu yangu, mimi hukaa ndani yake na yeye hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Sijui kama naweza sema tunakaana hiyo Kiswahili yangu. Kwa maana akikaa ndani yangu na mimi nimekaa ndani yake, si tumekaana? Kwa nini? Kupitia meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana, anasema sasa ni kama tumeinvite, si kama tumeinvite Kristo. Hallelujah. Amen. Aulaye mwili yangu. Kiswahili ya Kenya ni kwamba akulaye mwili yangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Children of God, how pleasant it is Yesu kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani yake kupitia meza na kupitia damu yake. Ndio hapo ndio Paulo akafika mahali akasema, sio mimi ninayeishi bali Kristo akae ndani yangu ndiye anaishi. Ndio nayesema mateso sasa kama sio kitu, kwa maana najua Yesu aliye ndani yake atamsaidia kushinda. Haleluya. Kaa ndani ya Kristo naye Kristo akae ndani yako, kwa maana ya damu yake Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri, useme amina. Haleluya. Kwa maana akae ndani yangu. Praise the name of the Lord. And then Matthew chapter 6 verse 1. Matthew chapter 6 And verse number 1. And then nisome verse number 11. Inasema hivi verse 6, 1. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hamupati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Yesu anatuambia tusifanye ndio watu watuone, ndio watusifu. Tukafanye ili kwa sababu tunataka tumpendeze Mungu, ndio tukakue rewarded by our heavenly Father. Lakini ukifanya kwa sababu unataka kuonekana, no reward mbele ya Mungu. So Yesu hakufanya ndio aonekana anaweza beba msalaba. Hakufanya ndio aonekane anaweza faulu kifo. Halibaki peke yake. Alifanya akisema nataka mapenzi ya Mungu yaonekane. Ukitaka kufanya kitu mpendwa, fanya kwa sababu unataka kufurahisha Mungu wako wa mbinguni, si kwa sababu unataka kufurahisha watu. Haleluya. Ndio maana verse 11 inasema utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Upewe riziki yake. Yesu Kristo anaishi ndani ya watu wetu. He dwells in his people. Anakaa ndani. Holy Communion inaleta uzima na uhai. Unajua Holy Communion also ni kama kusema Lord's table. Praise the name of the Lord. Wengine wanaita Holy Communion, wengine wanaita Lord's table, wengine wanaita Lord's Supper. Hiyo yote ina represent the greatest expression of God's love for his people. Hiyo meza ya Bwana ni expression ya upendo wa Mungu kwa ajili yetu. At the cross, he took our sickness and disease na akaiweka kwenye msalaba na akatuletea mwili wa uzima, mwili wa afya, so that we can walk in divine health. Praise the name of the Lord. Ndio tutembee kwenye afya na uzima wa kiungu. Ndio unaona wakati wewe ni mgonjwa, you face the cross, unaambia Yesu, I am sick hapa. Yesu anasema, ana raise a divine health. Unapata mtu anapona. Ndio maana tukiita jina la Kristo kwa ajili ya mgonjwa, anashuka anaponya mtu. Kwa sababu ya nini? Hiyo msalaba ilifanya tukapata divine health from Jesus Christ. Amen. The Bible says by his stripes we are healed. Hizo stripes ilifanya damu ikamwagika, ndio mimi na wewe tukaweze kupona. Katika Isaiah 53 and verse number 5, by his stripes we are healed. Luke chapter 22 verse 20, the Bible inasema the cup is the new covenant in my blood, and the blood brings forgiveness of sins. Having a healthy body and mind are the greatest blessings anyone can have. So unasikia hapa, the greatest blessings unaweza kuwa nayo ni kuwa na mwili ulio na afya and the mind iliyo na afya. That is the greatest blessings. Acha nikuonyeshe. Upate mali na mwili wako ni mgonjwa, huwezi kula na amani, huwezi kula na raha. Upate pesa hata ukue sijui ni trillionaire ama niseme trillionaire the whole world, and your body is sick, you will never enjoy the fruit of your labor. Praise the name of the Lord. When your mind is sick, you will never enjoy the blessings. But when your mind is not sick, your body is not sick, even if ukipata small money, you will feel good. Piga makofi, sema amen.
Holy Communion, if you don't understand, it is a channel of healing and holiness. And partaking it is a blessing. Kushiriki peke yake, it is a blessing. Praise the name of the Lord. That's why katika Egypt Mungu akawaambia Musa katika Exodus chapter number 12 and verse number 13, the blood will be a sign for you on the houses when you are, and when I see the blood, I will pass over you. No destructive black will touch you when I strike Egypt. Hapa unaona Bible inatuambia kwamba wakati alikuwa anataka kuangamiza kina Farao, aliambia Moses, mchukue damu mupake kwa milango zenyu, kwa doorstep zenyu, kila Muisraeli mlango yake ikuwe na blood. Wakati nitatuma a destructive angel, ile nyumba itakuwa na damu, haitaona kifo. Na ile nyumba ambayo haitakuwa haina damu itakufa. Nitaua mtu kwa hiyo nyumba. Hello? Are you listening? Kwa maana blood speaks life. So wakati Musa alienda kupaka milango damu kwa Israeli wote, malaika mharibifu na wa kifo akakuja. Ndio elewa ya kwamba kuna malaika pia wa kifo Mungu humtuma. Aliposhuka, Bible inasema alikuwa anatembea, akiona mlango ambayo iko na damu anapita. Akipata mlango ambayo haina damu anaingia, anaua, anaenda. Yenye haina damu anaingia, anaua. Yenye iko na damu alikuwa anapita. As you participate Holy Communion today, kifo ipite kwa mlango yako. Kifo ipite kwa nyumba yako. Kifo isipige hodi kwa nyumba yako, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa maana kutakuwa na damu itakuwa inanena. Malaika umuuaji akishuka anaona damu anapita. Na kuambia kifo itakuwa inapita inaenda kwa jirani. Kwa maana kwako kuna blood. Kwako kuna blood. Blood of Christ. Damu itanena. Na kuambia utaishi wewe. Na kuambia utaishi. Nyumba yako watu wataishi. Nyumba yako familia wataishi. Kwa maana damu itanena. Haleluya. Wakirusha kifo kwa nyumba yako, damu inasema hapa we speak life, we don't speak death. Enda kwa neighbor. Wacha niongeleshe watu wasikie. Wakati mganga yako arusha kifo kwako, kifo inakuja. Lakini wakati inakaribia nyumba yako, kuna damu iko hapo inanena. Damu inasema, ehe, go back where you come from. Here we speak life. Here we speak. Go back where you came. Blood. Hiyo ndio siri ya the blood. Hii nikiwafundisha mtaniambia Bishop, hii kitu fanyanga kila mwezi. Maana kama inanena maneno kama haya, tunasikia malaika alitumwa akiangalia nyumba yenye iko na damu, hapa kuna damu, anapita. Anaona hapa hakuna damu, anaingia, anaua. Hapa iko damu, anapita. Hapa iko damu, anapita. Hapa iko damu, anapita. Hapa hakuna, anaingia, anaua. Exodus. Soma. Inasemaje hiyo Bible, hiyo verse? Sio kwa sauti. Anapita. Ninakwambia kifo yote ambayo itatumwa kwako, damu itakuwa inena uhai. Itakuwa inapita. Iende huo huko mahali hakuna damu. Sema the blood. The blood. Kama watu hawaishi kwenyu, wacha damu inene life. Wewe utaishi kwa jina la Yesu. Nasema wewe utaishi.
Na kila mwili wa magonjwa leo na ukemea na uvunja, utoke na usambaratike, uachilie maisha yako. Let the blood of Christ speak life in your body. Sasa mtu mwambie wewe unaishi na unaishi. Hakuna mahali unaenda. Nisomee kitabu, niliitisha nisomee. Mjapata Exodus 12:13.
Nasema hivi,
Inasema
na ile damu itakuwa ishara kwenu
na hiyo damu itakuwa ishara, itakuwa a sign.
katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Ile angalia hapa, ile nyumba utakuwemo, kutakuwa na ishara ya damu ya Kristo. Hata uame uende wapi, hiyo nyumba utakaingia wewe uishi itakuwa na damu. Sema amina. Kwa maana wakati umeshiriki Holy Communion, any house utakaoishi itakuwa inanena damu ya Kristo. Ehe. Hata uende wapi kutakuwa na damu. Hata kama ni msichana ulioleka kwa boma fulani, wakakwambia kwa hii boma watu wanakufanga, ndoa zao zinakufa ovyo ovyo, waambie ninajua na niko na habari zinakufanga ovyo ovyo, lakini mwenye ameingia ameingia na the blood of Christ. Kwa sababu ameingia na damu ya Yesu, hapa kutakuwa na uzima na ndoa lazima zitaishi. Ehe. Kwa maana ile manyumba wataishi itakuwa na nini? Na damu.
Inaendelea kusema, nami nitakapoiona ile damu
Nitakapoona damu nitapita juu yenyu.
nitapita juu yenu, nisiwapate pigo lolote,
Hakuna pigo nitawapiga. Natafuta nyumba ambayo haina damu yangu.
nikawaharibu.
Mungu, kuna nyumba za waganga haina damu yako, anatutesa. Ingia huko. Shika microphone urudie. Unajua kuna watu wacha kusikia huko nyuma. Wale wamekaa kwa tendi ya blue hapa wacha kusikia. Hey, hallelujah. Hey, hey. Hey, watakusikia sasa.
Amen. Na ile damu itakuwa ishara kwenu
Hiyo damu itakuwa ishara kwenyu.
katika zile nyumba mtakazo kuwamo.
Ile nyumba mtakuwemo kutakuwa na ishara ya damu. I prophesy, kile nyumba utakayoishi kutakuwa na ishara ya damu.
Amen.
Kwa maana umetoka kwa Holy Communion, kile nyumba utaishi utakuwa na ishara ya damu.
Nami nitakapoiona ile damu
Nami nitakapoona damu kwa hiyo nyumba unaishi,
nitapita juu yenu,
nitapita juu, halafu
nisiwapate pigo lolote
nisiwapige na pigo yote, niwaharibu.
liwaharibu nitakapoingia nchi ya Misri.
Nikiingia kwa hiyo nchi, Bwana ukishuka Kawangware, angalia jirani yangu anapigwa hadi mifupa, ingia huko. Unasikia atapita juu, kwa maana hii nyumba iko na damu, na mahali kuna damu kuna uhai, na damu inaongea uhai. Kwa hivyo atapita aende mahali hakuna nini? Damu. Mungu, kuna watu wako na madawa, enda huko, huko hakuna damu yako, huko hakuna damu, enda huko. Aende asiende? Ui, haleluya. Tunasikia atapita, kumbe amebeba mapigo na amebeba kifo. Ati hii nyumba ambayo iko na damu isipigwe, lakini haina damu ipigwe, halafu iwawe. Niliwaambia watu wameanza kupigwa, watu wamepigwa. Na leo tukishiriki damu, sasa malaika anatafuta wenye walijificha, wenye walibaki. Sasa hapa ni mapigo na kifo, mapigo na kifo, mapigo na mapigo na kifo, mapigo na kifo. Hiyo mapigo ndio kitambulisho. Sema amina. Wengine utapata tu macho wamenona.
Wamenyoroshwa. Wengine mapua imekuwa tatu, wamenyoroshwa. Wengine atatembea mguu mmoja imekuwa mrefu, ingine fupi, amenyoroshwa. Pigo limetembea. Haleluya! Damu inene maisha kwa maisha yako. Damu ilete uhai. Blood. Ambie mwenzako, damu yako kwa mwili inatembea, confirm kama iko. Hey. Kwa sababu unaona blood brings life. How we together? Brings blood brings redemption. Mahali kuna damu ya Kristo watu wanakombolewa. Bwana asifiwe. Wanakombolewa na inaleta uhai na watu wanakombolewa. Huku nje watu wanaumia. Sema mwenzako, mbe shukuru Mungu kwa kisima unapata ukombozi. Deliverance inakuja maana kuna nini? Kuna damu ya kuleta ukombozi wake Bwana. Hallelujah. It brings healing, it brings protection. Unaona wakati ilikuwa kwa Israeli ilikuwa protection. Wakati mapigo inakuja haitapata nyumba iliyo na damu. So the blood brings protection and the blood brings authority over the devil. Ukiwa na hiyo damu unakuwa na authority over the devil. That's why katika Revelation Bible inasema ya kwamba walimshinda shetani kwa neno na ushuhuda na kwa damu ya Kristo. Amen. So ukiwa na damu ya Yesu, wewe unakuwa na authority over the devil. Every demons ambayo imekuwa inakusumbua today, by the power of God Almighty and through the blood of Christ and the body of Christ, you are going to crush the enemy and crush every devil in the mighty name of Jesus. Shall receive it. Through the blood you are forgiven. You are forgiven. Ambie mwenzako umesamehewa. Mtu asikukumbushe dhambi zako, ulisamehewa. Yesu alipa gharama akamaliza. Deni lilipwa. Sina deni na mtu mimi. Deni ilipwa kwa msalaba. Hallelujah. Deni ilipwa kwa msalaba. Sina deni na mtu. Lilipwa, lilipwa. Lilipwa. Usiniambie nikufanyie kitu ndio unisamee. Mimi nilisamehewa, deni ilipwa. Sina deni na wewe hata ndio unisamee. Deni lilipwa. Nilipiwa deni. Wewe. Nilipiwa deni. Deni ilipwa. Usiniambie ati unilipe ndio unisamee. Yangu ilipwa. Sina deni na mtu. Yesu alilipa. He paid my debts. Deni yangu ililipwa. Now I am a free man, natembea bila deni yoyote. Hata kama ulinijua nilikuwa a prostitute, baada ya kumpokea Christ, deni ilikalipwa ya usharati. Now I am a free person. Usinikumbushe yenye nilipitia, kwa maana ideni ililipwa. Hati yake huyu ilikuwa mlevi. Hata huku mbele vile anahubiri tu ni kama ni pombe ndiyo inahubiri. Lakini uelewe ni deni ililipwa. Wewe utaona ulevi, lakini Yesu anaona vile anilipia deni. Niko free. Hata kama ulikuwa mchawi, deni lililipwa. Sasa wewe uko free. Preach the gospel. Mwambie mwenzako, you are free. Preach the gospel. You are free. Deni lilipwa, hubiri injili. And now you have the power to overcome the enemy because of the Holy Communion. Hallelujah. Hallelujah. Now can I use this word? Ya kwamba from now your name is called an overcomer. From today hakuna battle yoyote ambayo you will never overcome. Every battle would overcome. Every enemy would overcome. Every demon you will overcome. Every satanism you will overcome. Say yes. You are no longer under the curse of the law. Hauko tena chini ya sheria. Wakati Yesu alipa msalaba, hauko tena chini ya sheria. Amina. You are no longer stranger to the covenant of promise. Wewe sio mgeni tena katika agano la ahadi ya Mungu.
Unaweza ita Mungu na akashuke. Amen. Bwana amekutoa kwenye mikono ya maadui zako kupitia damu yake. Hallelujah. Umekuwa moved from the kingdom of the devil to the kingdom of God. Hello. Angalia mtu kwanza, mwambie nilihamishwa kutoka kwa ufalme wa shetani, sasa niko kwa ufalme wa Mungu. Wacha ni behave kama mtoto wa Mungu. Wacha ni behave kama lion, ni behave kama lioness, because I am a child of God now. I am in the kingdom of God. I am free. Hallelujah. From all wrongdoings now I am free. Total free. He paid the price. Hai. Hapo ni kama wajaona walilipiwa. He paid your price. Ulisamehewa dhambi yako, usikumbuke dhambi yako tena. Alikusamehe na deni ililipwa. Yaani dhambi zangu alilipa. Kwisha. Kwisha. Wewe ukiangalia uganga yangu, Yesu anaangalia mtoto wake. Yes. Deni ikilipwa, unajua ndio maana akatu adopt tukafanyika wana kwa ufalme. Bwana asifiwe. Akishalipa deni anakuchukua, anasema nimelipa, kuja sasa. Shetani alikuwa ametushika mateka, lakini baada akishalipa akatuchukua, ambia sasa kuja, ninyi ni wangu, nimewanunua. Sasa mumequalify kuja kwa ufalme wangu. Tukaingia kwa ufalme. Sasa sisi ni wana wa Mungu. Wacha ufalme wa Mungu ukatese ufalme wa shetani. Pokea authority and power to crush the enemy, to demolish the enemy in the name of Jesus, because you have authority through the blood. Kama alishinda msalaba, na sisi pia tumekula damu na mkate, hata sisi pia ni washindi. Sama mama yanda. Sema mimi ni overcomer. Mimi ni overcomer. I want you to stand up on your feet. Nataka utubu dhambi zako, nataka tushiriki meza ya Bwana. Ambie Mungu akusamehe dhambi zako. Pastoral team, can you make arrangement hiyo God's table and the blood ikafike kwa madhabahu. Oh, hallelujah. Imakalama shekiriba. Are you ready to participate? Maana wakati una participate utaona the victory of God. I think watu wa nyumbani, si Mungu tu awabariki.